Bibi huyu mwanaume ako na mchezo.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nimetoka nimeenda nyumbani.
Mm.
Nimeenda kuona wazazi wangu. Alafu pia mama yangu pia alikuwa mgonjwa.
Mhm.
Sasa mimi kurudi, siku ya kurudi nilikuwa nimewaambia nitarudi Sunday.
Mm. Mhm.
Na nikarudi Saturday jioni.
Oh, ukarudi Saturday jioni, ehe.
Eh.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anajua nitarudi Sunday jioni. Na mimi nikarudi Saturday jioni.
Mm. Mhm.
Sasa mimi kurudi kwanza nakutana na viatu
Mhm.
kwa mlango. Ya pili nakutana na ka jacket hata sio kangu.
Eh.
Mm. Sasa nikashindwa kwani
Ehe.
We.
Nikaenda jikoni, nikaweka vitu nilikuwa nimetoka nazo nyumbani.
Eh.
Sasa tena nikatoka nje. Hata hawakujua ni kama nimekuja. Nikatoka nje, nikarudi.
Oh, hiyo umeingia kwa nyumba hata hajui ushaingia.
Eh, ajui. Mimi nikaweka vitu nilikuwa nazo, nikatoka nje. Lakini sasa kutoka nasikia kasauti kasifurana kwa bedroom yangu. Hapana. Ah. Mimi kurudi na wapata.
Ehe.
Eh.
Ehe.
Wanaume ako na mchezo.
Ukapata ukampata.
Lakini niliwapanguza panguza yako tu.
Mm.
Yaani kitu huyu mwanaume kila siku ni hesabu tu ya plus plus. Hataki kupeleka watoto shule. Sasa mimi nilifanya hakuwa na akili ya kufanya hesabu ya minus. Sasa ndio kila siku ni plus plus. Yaani sasa kila siku tutakuwa tunakosana juu ya kitu moja.
Eh.
We.
No. Juu kuna wakati tumekosana tena juu ya hiyo tu.
Lakini Anapenda wanawake.
Sana.
Lakini
Lakini sasa sikuwa nimeshai mpata. Lakini hiyo siku nilimpata.
Ulimpata live live.
Eh, life life. After na hata anaibu analeta kwa kitanda yangu.
Mm.
Hata sijui nguvu ilitoka wapi. Niliwatandika wote.
Uliwapiga wote.
Wote.
Uliwapanguza.
Niliwapanguza panguza hapo tu kidogo. Lakini siku.
We.
Anyway, haya bwana Peter.
Sasa jana na
Ngoja. Eh. Peter,
acha tu.
Yes.
ongea na mke wako tafadhali.